Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea Diamond Platnumz bwana kuweza kumunifollow pia Zuchu kwenye akaunti yake Instagram, kwamba ukienda pale ukasearch Zuchu Diamond Platnumz kamunifollow pia kama ambavyo Zuchu aliweza kufanya siku ya jana kumunifollow Diamond. So CARRYMASTORY amekuja hapa na kuposti alafu nakuja na kusema kwamba jamani, tuliombee hili penzi maana lipo kwenye hali mbaya sana. Hasa kwamba Diamond Platnumz naye kamunifollow Zuchu alafu akaweka emoji za kunyosha mikono juu. So CARRYMASTORY anasema inabidi jamani tuliombee hili penzi kwa liko kwenye hali mbaya. Simba naye bwana kumwanifollow Zuchu, watu wengi wanashangaa kwamba jamaa alikuwa hajawaigi kumwanifollow lakini mpaka kufikia hatua ya kumwanifollow it means kwamba ni issue ambayo iko serious kweli, na inawezekana hawa watu kweli kukawa na kitu ndani yao. Huyu akaja akasema penzi liko ICU aisee, kwa sababu kwamba tumechoka hizi taarifa, kwani wenyewe wanasemaje? Maana kina Ahmed Ali amekuwa wengi. Yakasema pia kwamba kama naiona hali ya Zuhura aisee. Yakasema kwamba Zuchu anampelekesha sana msanii wetu, hatutakubali hata. Anatakiwa kwamba anataka kumuua kaka yetu kwa stress, huyu dada hajiheshimu kabisa. Yakasema kwamba kuna kitu wanaandaa hawa, hamwajui nyie WCB au mnakuwa wageni nao nini? Anasema kwamba Zuchu kumwacha Diamond Platnumz hawezi. Anasema Mondi pia hawezi kumwacha vile vile. Huyu akasema kwamba hawa wako kibusiness wise. Kwa sababu kwamba kiki za mjini tumezizoea, hawa watu ndo kawaida yao. Kwa sababu kwamba kama kuwaombea upande wangu, Allah amjalie Bwana Nasibu Abduli apeleke barua ijibiwe, afunge pingu za maisha, alafu afunge na kwamba alafu afunge na ndoa kwa taratibu za dini ya Kiislamu. Hapo nitakubali kukesha usiku kwa ajili ya Allah ili likamilike jambo hilo. Anasema kwamba hapo patakuwa kuwapenda hapo patakuwa kuwapenda wote wawili na wapenda sana, ila kinyume na hapo nitakuwa adui wao mkubwa kuliko wao wanavyodhania. Kikubwa warudi kwa Allah, waepuke na mambo ya uchafu, wafunge ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba Ukute Fantana ni ndugu yetu kwamba Ukute Fantana na ndugu yetu wanakulana chini ya water. Huyu akaja akasema kwamba ndo umwekee hiyo nyimbo jamani. Yakasema pia kwamba ujinga tu. Huyu akasema pia kwamba bado hawajasema. Huyu akasema pia kwamba mbona watu wapo live wapo, anasema kwamba mchezo wa town huu. Kwa sababu kwamba hasa kama kamwani follow anasema kwamba kwani huyo Mondi ni nani? Ila watu jamani wanapenda kiki. Kwa sababu kwamba kwani lazima aolewe na Diamond Platnumz? Sio lazima. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba Diamond Platnumz alishaga semaga anakupiga matukio mwenyewe unaondoka. Kwa sababu kwamba bora Zuchu wetu apate mume wa kweli asizidi kukaa kwa Diamond Platnumz. Mbona wanaume wengi tu wanamtaka, tumwacheni Zuchu wetu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba nachunga wiki aipite, ikiendelea hivi anasema kwamba anaamini Zuhura anasepa. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa waache wacheze tu, kwamba wechezewa ukimaliza kwenu watu achane kisa ujinga. Kwa sababu kwamba CARRYMASTORY wewe ni mnafiki sana, wewe ndo unaongoza kwa kutupa hizi habari. Anasema unafurahia sana kuachana kwao. Anasema kwamba ni kama hujui kwamba hao jamaa ni wanafiki na wanajuaga nini wanafanya. Yakaja akasema Diamond Platnumz anafanya kiki tu ndio watu wafuatilie Young Famous and Africans. Yani anafanya kiki ya season 3 ya Young Famous and Africans. Ameona watu wako busy na mambo ya Tanzania, ameona wacha awavuruge kwa hivyo. Yakasema kwamba aifanyie kiki kwani ni ya kwake peke yake. Anasema yeye ni kalipwa tu. Yakasema pia kwamba nasemaje?
Yakasa pia kwamba karma is real, hatimaye na yeye kachezewa, akamalizwa kwao, twendeni tukamtie makonzi. Eti kwamba karma is real, Zuchu bwana hatimaye na yeye kachezewa akamalizwa kwao, twendeni naye tukamtie makwenzi. Yakasa pia kwamba nimecheka kifara jamani, kwa sababu kwamba Zuchu atolewa na mume mwema kutoka kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Diamond Platnumz sio mwanaume pekee wa kumoa Zuchu. Yakasa pia kwamba eti utanichezea kisha uniache ni kweli, ila kwamba eti utanichezea kisha uniache ni kweli, ila inawahusu nini? Haya hayatuhusu mwaya. Huyu akaja akasema da, nimecheka kifara ise, kwa sababu kwamba nipo na Zura mpaka mapenzi ya muue. Yakasa kwamba nimeipenda hiyo. Yakasa pia kwamba aka eti anasemaje, akaitia Young Famous and Africans makonzi sasa, kwa sababu kwamba first time Simba kama follow mpenzi wake ise, anasema kwamba maybe hii ikawa really. Yakasa kwamba kiki za kijinga sana wanafanya hawa watu. Yakasa pia kwamba kumbe tuombe pia kama ni kiki iishe salama. Yakasa pia kwamba on this one anasema kwamba kiukweli nipo behind Diamond Platnumz. Kama ataendelea kuonesha na kukubali hizi disrespect, anasema kwamba kiukweli mwisho wa siku itakuja iwe mbaya. Anasema muda wote Diamond Platnumz amekuwa akirushiwa kwamba muda wote Diamond Platnumz amekuwa akirushiwa na kupata matatizo ambayo Zuchu anasababisha kwenye social media. Anasema kwamba kiukweli hii kitu itaua career yake. Anasema kwamba ataiona kwa sasa kama issue ndogo, lakini kwa baadaye itakuja iwe issue kubwa sana kama msanii. Anasema kwamba siku zote asichanganye kazi na miemko. Anasema Simba ni msanii mkubwa. Anasema kwamba anatakiwa kuwa Simba ni msanii mkubwa, ana familia nzuri, ana watoto ambao wanakuwa. Anasema haraka sana, vipi kama wakikuta hii baba yao anaifanya? Anasema kwamba itakuwa ni mbaya sana.